Pindi tu mtu anapofikia ndoto zake ama malengo aliyojiwekea kwenye maisha yake, kwa ufupi tunasema mtu huyu amefanikiwa kimaisha. Kwa hiyo maana halisi ya neno mafanikio tunasema ni hali ya kufikia malengo ama ndoto ambazo mtu amejiwekea kwenye maisha yake. Katika hatua ya ukuaji, kila mwanadamu huwa na malengo tofauti tofauti sana. Kuna wengine wanatamani kuwa wafanyabiashara wakubwa, kuna wanaotamani kuwa viongozi wakubwa, wapo wanaotamani kuwa wachezaji wa klabu kubwa duniani na wengine wanatamani kuwa wasanii wakubwa duniani. Lakini tathmini inaonyesha ni asilimia ndogo sana miongoni mwetu hufikia malengo yao. Yapo mambo machache ya msingi sana ambayo yasipozingatiwa yamechangia kwa kiasi kikubwa sana watu kutokufanikisha ama kutokufikia ndoto na malengo waliojiwekea kwenye maisha yao. Kwa leo tutazungumzia mambo 6 ambayo ukiacha una asilimia kubwa sana ya kufikia ndoto ulizojiwekea kwenye maisha yako. Yaani mambo hayo ukiyazingatia kwenye maisha yako una asilimia kubwa sana ya kufanikiwa maishani mwako. Jambo la kwanza, epuka lawama. Lawama ni moja ya mambo ambayo yamechangia kwa kiasi kikubwa sana watu wengi wasifanikiwe maishani. Na watu wengi sana wameshindwa kufikia malengo yao kwenye maisha kutokana na tabia ya kulaumu hata kwa mambo ambayo wangeweza kukabiliana nayo kwenye maisha yao. Kuna watu mpaka leo hii wanaishi maisha ya kawaida sana na yamkini ni maisha magumu sana, lakini wamelizika kwa kiwango ambacho hata mtu aliyefanikiwa hajawahi kulizika kwa kiwango kile, kwa sababu tu wanaamini ya kwamba kufeli kwao kimaisha au hali hiyo walionayo haijasababishwa na uzembe wao wenyewe, ila imesababishwa na mtu fulani au kikundi cha watu fulani. Wamelizika na hali ya maisha walionayo, na yote tu ni kutokana na kwamba wana evidence, yani wana vithibitisho kwa nini wanaishi kwenye yale maisha. Ikitokea siku moja umekutana na mtu aina hii ambaye aliwahi kuwa rafiki yako, mara nyingi huwa ni watu wa kutanguliza ushuhuda ya kwa nini, yani utangulizi mara nyingi unakuwa ni shuhuda za kwa nini yupo kwenye maisha yale alionayo, kabla hata hamjaanza kuzungumzia kitu ambacho kimewafanya mkutane pale kwa wakati huo. Utasikia, hivi serikali yetu unaionaje? Ukimuunga mkono moja kwa moja atakupeleka kwenye point ambayo kwake anaamini ni evidence ya kwa nini yupo kwenye kipindi kile au kwa nini anaishi maisha yale anayoishi. Utasikia, isingekuwa awamu ya 4, ningeshatoboa kimaisha. Maana tangu awamu ya 4 imeingia madarakani imenivurugia sana mipango yangu, na hata awamu zilizofuata zote zimegonga nyundo pale pale. Maisha yangu yamekwama mpaka leo, nimeshindwa hata kujikwamua. Au utasikia, asingekuwa mjomba wangu fulani yule, unakumbuka yule nilikuwa naishi naye kipindi kile nyumbani? Yule jamaa alinirudisha nyuma sana, mpaka leo nimefeli kabisa kujikwamua. Yaani sababu zote hizi tu kukuaminisha kwamba haishi maisha yale kwa uzembe wake binafsi, ila kuna watu nyuma, kuna mtu nyuma ambaye amechangia kwa kiasi kikubwa sana yeye kuwa kwenye hali ile alionayo. Maisha design hii yamefelisha watu wengi sana mpaka leo wanaishi maisha mazingira magumu, maisha magumu ambayo hayana matumaini ya kufanikiwa leo wala kesho. Jambo la pili ni hofu. Hofu tunaweza tukasema ni miongoni mwa mambo machache makubwa sana ambayo yamechangia idadi kubwa sana ya watu wasifanikiwe maishani. Watu wengi sana wameshindwa kufikia ndoto na malengo walionayo kwenye maisha kutokana na hofu. Kuna hofu ya kupoteza mali, hofu ya kupoteza marafiki, hofu ya kufeli kimaisha, hofu ya kupoteza heshima kwenye jamii. Zote hizi zinachangia kiasi kikubwa sana mtu ashindwe kufikia ndoto zake. Lakini kuna msemo unaosema kwamba mafanikio ni kwa wale tu ambao huziona fursa na kuchukua hatua. Watu wengi waliofanikiwa maishani, ukifuatilia, utakuta ni watu ambao pindi wanavyoona fursa wanachukua maamuzi pale pale pasipo kusikiliza rafiki, ndugu, jamaa wala nani ambaye angeweza aidha kumvunja moyo kwenye ile fursa na ikampita. Lakini watu wengi waliofeli ni wale ambao anaona fursa, anakuwa ni mtu wa kujiuliza, sijui nifanye, sijui nisifanye, Nikifanya itakuwaje kama nikifeli? Jamaa zangu watanichukuliaje? Hii vipi nikifanya hii jamii yangu itanichukuliaje? Maana nina heshima kubwa sana kwenye jamii yangu. Alafu nifanye kitu kidogo kama hiki watanicheka sana. Yaani zote hizo ni hofu ambazo zinakufanya ushindwe kufikia kwenye ndoto zako, kutokana na kwamba unakuwa na argument nyingi sana ambazo hazina logic wala hazina msingi wowote kwenye maisha na mafanikio yako. Lakini kuna kiongozi mmoja wa klabu ya mpira nchini Sweden miaka ya 1900 aliwahi kusema jambo fulani la msingi sana. Aliwahi kusema, "The greatest barrier to success is fear of failure." Akiwa na maana ya kwamba miongoni mwa vikwazo vikubwa sana kwenye mafanikio ya mwanadamu ni ile hofu ya kufeli. Hofu ya kufeli imerudisha nyuma watu wengi sana. Wanashindwa kufanya mambo mengi ambayo ya msingi yangewakwamua kufikisha mbali kwa sababu ya hofu ya kwamba nikifeli itakuwaje. Jambo la tatu, epuka kuishi kwa kutegemea mawazo ya watu wengine. Kuna watu huwa hawawezi kabisa kufanya jambo lolote kwenye maisha yao mpaka wapate ushauri kutoka kwa watu wanaowaamini, iwe ni marafiki, iwe ni ndugu ama jamaa wa karibu ambao wao wanaamini, mara nyingi wanaamini mara zote kwamba hawa watu huwa hawakosei. Wanaamini mara zote hawa watu wakitoa mtizamo chanya juu ya jambo fulani, basi hilo jambo lina asilimia kubwa sana ya kufanikiwa. Lakini hayo ni mawazo potofu na ni fikra potofu ambazo asilimia kubwa sana zimefelisha watu wengi wasifikie ndoto zao. Unakuta kijana ana wazo zuri sana ambalo lingeweza kumkwamua kimaisha, ni wazo la kimaendeleo, lakini pindi tu anapolifikisha kwa rafiki zake ama jamaa anaowaamini kwamba wanaweza wakampa mtizamo chanya juu ya jambo hilo na wakamwelekeza yamkini wapi pa kuanzia. Ikitokea wakampa mtizamo chanya, basi moyo wake unakuwa huru na tayari kufanya jambo lile. Lakini ikitokea wakampa mtizamo hasi, yani wakapondea jambo lile, basi hawezi tena kufanya. Haijalishi jambo hilo lilikuwa na umuhimu kiasi gani kwake. Akili ya namna hii imekuwa ikikwamisha asilimia kubwa sana ya vijana, kwa sababu mtizamo wako juu ya maisha yako na mtizamo wa marafiki zako juu ya maisha yako ni vitu viwili tofauti. Wakati mwingine marafiki zako wanawaza ukifanikiwa utajitenga mbali nao. Kwa hiyo kuna wakati unapeleka wazo zuri, lakini wanashindwa kukupa ushirikiano, wanashindwa kukupa wazo chanya la kukusaidia kufanikisha malengo yako kwa sababu wanahofia kuna uwezekano ukajitenga mbali nao pindi utapofanikiwa. Kwa hiyo fikia hatua uwe na uwezo wa kujisimamia katika mawazo yako. Unachokiwaza fanya pasipo kusikiliza mtu yoyote, as long as unaona kwamba hiki kitu kitakufikisha kwenye mawazo, kwenye malengo yako au kwenye point ambapo ndoto zako umeweka. Jambo la nne, epuka visingizio. Visingizio asilimia kubwa sana vinachangiwa na uvivu uliokithiri. Mtu anakuwa na malengo mengi katika maisha yake, lakini jitihada za kuyapambania kuyafikia malengo hayo ni sifuri. Watu kama hawa, fursa yoyote utakaowashirikisha kwenye maisha yako, watakupa visingizio vingi sana visivyokuwa na msingi, lenye lengo tu la kukuaminisha kwamba fursa hiyo kwa upande wao haijaja wakati mwafaka, lakini kumbe chanzo ni uvivu, uvivu uliokithiri ndani yao. Utasikia, unajua shemeji yako amejifungua na mimi ndo ninayemhudumia hapa nyumbani, kwa hiyo mimi nadhani tufanye wakati mwingine, kwa sasa hivi ni ngumu. Najiuliza kwa nini? Au utasikia, unajua kipindi hichi hapa ni kigumu sana kwangu, yani sina hata hela ya kula, kwa hiyo siwezi kufanya hiyo kazi, nitafanyaje kazi bila kula? Yani ni excuse ambazo hazina logic kabisa. Na wakati mwingine kuna fursa unamshirikisha mtu ambayo haihitaji gharama yoyote ile. Kila kitu kimewezeshwa, lakini inahitaji utayari wake tu ili afanye ile jambo. Kutokana na uvivu, mtu anachenga, anakwepa. Mwisho wa siku fursa ile inampita, anaendelea kuwa na maisha yale yale, ameridhika, lakini maisha ni magumu na ana malengo mengi kichwani mwake. Kama na wewe ni mmoja kati ya watu wa aina hiyo, kaa chini tafakari. Jambo la tano, jiepushe na maisha ya maigizo ambayo kitaalam pia maisha ya aina hii yanaitwa fake life. Kuna watu wanalazimisha kuishi maisha ya ndoto zao kabla ya kufikia ndoto zao. Yaani mtu hujafikia malengo uliyojiwekea kwenye maisha yako, lakini una force kuishi maisha ya malengo uliyojiwekea. Inaumiza sana watu na inarudisha nyuma sana vijana wengi. Mtu yuko tayari kutumia pesa ambayo ameitafuta kwa kipindi cha zaidi ya mwezi mmoja, kuitumia ndani ya siku moja ili tu kuwaaminisha watu kwamba amekwisha kufanikiwa kwenye maisha. Kijana yuko tayari kukodi gari ya kifahari kwa gharama hata milioni 1, milioni 2 ama hata zaidi, ili atoke out tu na girlfriend wake wakapige picha, waposti mtandaoni, kuwaaminisha watu kwamba wanaishi maisha fulani ya kifahari sana, ili hali hawajafikia malengo na wala hawajakaribia kufikia malengo ya ndoto zao kwenye maisha yao. Hali hii imefanya vijana wengi sana wachelewe kufikia malengo waliojiwekea kwenye maisha yao, na wakati mwingine wanashindwa kabisa kufikia malengo yao. Na kama na wewe ni mmoja wao, inakupasa uache ili ufanikiwe. Jambo la sita ambalo pia ni la muhimu sana, jiepushe na ubinafsi. Kuna watu wameshindwa kufanikiwa kwenye maisha yao ama wameshindwa kufikia malengo waliojiwekea kwenye maisha yao kutokana tu na imani ya kwamba hakuna kitu wanachoweza kuanzisha wao kikafanikiwa pasipo kusimamiwa na wao wenyewe. Yaani mtu anaamini kwamba nikianzisha kama ni biashara fulani haiwezi kufanikiwa mpaka nisimamie mwenyewe. Imani hiyo inafilisha sana watu wengi. Kwa hiyo unajikuta mtu anashindwa kuanzisha opportunity ama fursa yoyote ile kwa imani ya kwamba pesa itapotea au alichowekeza kitapotea kwa sababu atakayeweka yoyote yule haqualify kuwezesha ile biashara au mradi ule ukasonga. Lakini ningependa tu kukumbusha kitu kimoja kwamba katika habari ya mafanikio, msingi pekee wa mafanikio ni teamwork. Ukifuatilia watu wote au watu wengi waliofanikiwa, utakuta wanafanya kazi kwa team. Yaani mtu anaamua kuanzisha mradi fulani, lakini kabla hajaanzisha anatengeneza team ambayo itamanage zoezi zima na majukumu yote ya project hiyo.